Because we refuse to change the design of the altar.
Kwa sababu tulikataa kubadilisha muundo wa madhabahu.
Hallelujah. We remain with the design of the old rugged cross of Jesus.
Hivi tukabaki na ule muundo wa msalaba wa kale uliochanika mchafu wa Yesu.
We remain with the old rugged cross, the design of the old rugged cross at Calvary, the ancient cross of Jesus. And Kipruto is walking.
Tulibaki na ule muundo wa kale wa jadi wa msalaba wa kale uliochanika mchafu wa Yesu Kristo, na Kipruto anatembea.
Hallelujah. In the present day church, they have gone to the world and they have admired the design of the modern day world.
Hallelujah.
And they brought that altar here and they began to worship. But for us, we have refused to change. We are back to the old rugged cross.
Lakini kanisa la sasa hivi wameenda katika ulimwengu na kuchukua ule muundo wa ulimwengu na kuleta katika nyumba ya Bwana.
Oh. They have gone to Assyria. They have gone to Damascus of this day. And they have lusted at the altar, the design of the altar of the devil in the world. And they have brought it to the church. They are now worshiping according to the pattern of the world, the pattern of Satan.
Wameenda kwa mfalme wa Waashuri wa ulimwengu huu wa sasa, na kisha wakatamani kabisa ule muundo wa madhabahu pale kule Dameski, alafu sasa wameileta kanisani na sasa wanaabudu huyo Mungu wa kikafiri katika madhabahu.
Oh. And when coronavirus came, they turned to their own solutions. Nobody says, let us run to the Lord. Let us find the prophets of Yahweh that prophesied. Let us sit down with them. Let us ask them, what does the Lord want?
Na wakati virusi vya korona vilipokuja, waligeukia suluhisho zao wenyewe. Hakuna yeyote aliyesema ya kwamba wacha twende kwa manabii wa Mungu, wacha twende tukaulize, je, ni nini ambacho Bwana anataka? Je, hawakusema hivyo
They did not say that. That let us go to the prophets of God and inquire of the Lord.
ya kwamba wacha twende kwa manabii wa Mungu tukamuulize Bwana?
They are the ones that spoke that prophecy. They are the ones that brought it with the words of their tongue to the earth, the coronavirus.
Hao ndio ambao walizungumza unabii huo, hao ndio walileta ulimwenguni mahali huu virusi vya korona.
How can you admire another altar? The way they worship out there, the way they dress and bring that worship here. No. We must remain with the old rugged cross, and people like Kipruto will get up and walk. The cripples are walking. There is power in the cross of Jesus.
Je, wawezaje kwenda kule nje na kutamani msalaba mwingine na kutamani madhabahu mengine kule nje ambayo watu wengine wanaabudu?
Hallelujah.
Wacha tubaki na msalaba wa kale uliochanika wa Yesu Kristo na viwete kama vile Kipruto Michael anatembea. Hallelujah.
We will have time.
Tutakuwa na wakati.
When I get time, I'll revisit this message. But this is very powerful for this generation.
Nikiwa na nafasi nitarudia tena ujumbe huu, lakini hii ni ya nguvu kabisa kwa hiki kizazi.
The Lord is crying out to this generation to return to Him.
Bwana anakililia hiki kizazi wapate kumrudia.
He's telling these people, this generation, this earth,
Anawaambia watu hawa, kizazi hiki, dunia hii,
come back to me and I'll restore you.
njooni kwangu nami nitawarejesha.
And I heard the voice of the Lord saying,
Nami nikasikia sauti ya Mungu ikisema, Mungu Baba
God the Father. And he said, tell these people to repent
akasema, waambie watu hawa watubu
and I will restore them by voice.
nami nitawarejesha.
By voice.
Kwa sauti.
Tell these people to repent and I will restore them.
Waambie watu hawa watubu nami nitawarejesha.
Then he finished by saying,
Halafu akamaliza kwa kusema,
otherwise they will know that the Lord God has spoken.
la sivyo watajua ya kwamba Bwana Mungu amenena.
The Lord God has spoken.
Bwana Mungu amenena.
You need to return to the Lord.
Mnahitaji kumrudia Bwana.
Inquire of the Lord that he may deliver you.
Muulizie Bwana ili apate kuwakomboa.
You need to ask, why like this? Why the corona?
Mwapaswa kuuliza, je, mbona namna hii? Mbona corona?
And then you will be told about the coming of the Messiah.
Halafu mtaambiwa kuhusu kuja kwa Masia.
And then you will prepare for the eternal kingdom of glory.
Halafu mtajiandaa kwa ajili ya ufalme wa milele wa utukufu.
He will even heal you here before you enter glory.
Hata atawaponya hapa kabla muingie katika utukufu.
We don't have time. We have a lot of healings to show you. We need to go into the revival service.
Hatuna muda wa kutosha, tuna uponyaji nyingi kabisa za kuwaonyesha.
We never get time on these programs.
Kila wakati hatupati nafasi kwenye ratiba hizi.
But on Friday, I'll come back to you with tremendous of these healings because there's so much. The lame we have not touched, so many.
Lakini siku ya Ijumaa nitarudi kwenu tena na hizi ponyaji ni nyingi kabisa.
And other blind.
Kuna walemavu, vipofu ambao hatujaguzia hata.
And so if you want to receive the Lord now, repeat after me real quick.
Hivyo iwapo unataka kumpokea Bwana, rudie nyuma yangu kwa haraka.
We are number one globally on Twitter, so this is the right platform in which to receive the Lord Jesus.
Tuko nambari 1 katika mtandao wa Twitter kote kote ulimwenguni. Hivyo basi hili ndilo jukwaa linalofaa kabisa kumpokea Yesu.
Say, mighty Lord Jesus.
Sema, Bwana Yesu mkuu,
Lord, tonight I up my heart to you.
Bwana, usiku wa leo ninafungua moyo wangu kwako.
And I ask you, my Lord Jesus, to come into my heart
Nami ninakuuliza Bwana wangu Yesu uingie katika moyo wangu
and be my Lord and Savior.
na uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu.
I receive you today as my Lord and Savior.
Ninakupokea leo hii kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
And I ask you, Lord Jesus,
Nami ninakuuliza Bwana wangu Yesu
to establish the fear of God in my heart
uimarishe hofu ya Mungu katika moyo wangu na hekima.
and wisdom. Teach me to depend on you, Lord, to rely on you, to always run to you, that you may help me.
Unifundishe kukutegemea wewe Bwana. Nikutegemee wewe kila wakati, nikukimbilie wewe ili upate kunisaidia.
Mighty Lord Jesus, order my steps, command my steps, and lead me to the kingdom of God in heaven.
Bwana Yesu mkuu, ongoza hatua zangu, amrisha hatua zangu na uniongoze kwa ufalme wa Mungu mbinguni.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu, usiku wa leo
Tonight, I am born again.
nimeokoka.
Amen.
Amina.
Hallelujah. What a mighty victory for the Lord.
Hallelujah. Ni ushindi mkuu kiasi gani kwa Bwana.
So let us learn from this and depend on the Lord alone.
Kwa hivyo basi wacha tujifundishe tokana na hili na tumtegemee Bwana Mungu peke yake.
The other things we can do, but with the guidance, the leadership of God Yahweh.
Yale mambo mengine tunaweza kufanya, lakini na uongozi wa Bwana Yahweh.
Let the Lord be at the center of our priority.
Wacha Bwana awe katika shina la kati la kipaumbele chetu.
Let us have one worship break, worship song before we jump into the revival service. The Lord bless you.
Tupate wimbo mmoja wa kuabudu kabla tuingie katika awamu ya uvuvio. Bwana awabariki.
The Messiah is coming.
Masia yuwaja.
Prepare ye the way of the Lord. Be righteous.
Andaeni enyi njia ya Bwana, iwe ni wenye haki, iwe ni watakatifu kila wakati.
Be holy all the time. Look, we have new cripples, two of them walking today here.
Tazameni, tunao viwete wawili wapya kabisa ambao wanatembea hapa.
The power of the old design, of the old altar of God.
Nguvu za muundo wa kale, muundo wa kale kabisa wa jadi wa Bwana, madhabahu ya kale ya asili ya Bwana,
The original altar of God. The original old rugged cross of Jesus.
msalaba wa kale uliochanika wa Yesu.
Stick to that.
Kwameni kwa hiyo.
Let that govern your life.
Wacha hiyo iongoze maisha yenu.
Let that cross govern your worship.
Wacha msalaba huo utawale ibada yenu.
Don't change it to some modernism, some light cross, some plastic cross from where, some whatever. No, let us stick to the old rugged cross. Has power. I have demonstrated to you, has power. Cripples are walking, has power. Blind can see, has power. Leprosy cleansed, has power. Hallelujah.
Hivyo basi msibadilishe na kuchukua msalaba ulio mwepesi, msalaba wa plastiki. Labidi uache tudumu tu pale katika msalaba ule wa kale uliochanika. Una nguvu. Viwete wanatembea, ukoma unatoweka.
Has power.
Ina nguvu.
The blind can see.
Vipofu wanaona.
Has power.
Ina nguvu.
Thank you. Let's take a worship break at the other end of it. I'll come back to you with the revival session.
Asanteni.
Thank you.
Tuchukue awamu fupi ya ibada.
Jesus loves you. Thank you.
Yesu anawapenda. Asanteni.